Wewe. Mwambie Bwana unaweza. Wewe ni Mungu wa haki, wewe ni Mungu onaye, wewe ni Mungu ufanyaye, wewe ni Mungu uliyetuepusha na hatari zote za kimwili na za kiroho. Wewe ni Mungu uliyetuwezesha kuwepo hekaluni. Kuna wengine wako hospitalini, lakini Bwana kwa uweza wako tuko mahali hapa. Unaweza ukamwambia Bwana unaweza. Anaweza mambo yote, hata hayo unayoyapitia. Mungu wetu anaweza. Nilitamani sauti ya mtu mwenye akili. Nilitamani mtu mmoja ambaye Bwana amempa pumzi ya uhai, ambayo hauilipii. Kuna wanaolipia pumzi leo, wako SU. Wewe Bwana amekupa neema. Horabasaka. Nilipata huzuni siku niliposikia binti yetu wa kiroho kwamba maisha yake yamebaki kwenye oksijeni tu. Nikaangalia ile mirija aliyokuwa anaitumia kupitia ile oksijeni aliyowekewa puani. Nikamwambia Bwana, hata mimi ni nani? Nikajua Bwana anaweza mambo yote. Haijalishi hali unaopitia, haijalishi magumu unayopitia, haijalishi maumivu ulionayo, haijalishi umeumizwa mara ngapi, lakini bado yeye ni Bwana, anaweza yote. Ungejua tu, ungemwambia Bwana unaweza yote. Hiyo sio sauti yako. Mungu aliachilia hiyo sauti. Kuna watu wanashindwa hata kuita nesi, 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 sauti haitoki. Kuna mtu leo anaita Mungu, Yesu nisaidie, sauti haitoki. Kuna mwingine anapata ajali, anahangaika, yamkini mguu umevunjika, yamkini amepata hiyo nafasi tu, anaita Yesu nisaidie, Yesu nisaidie. Anatamani irudishwe nyuma hata sekunde moja, amtukuze Mungu. Leo sisi tumepata hiyo nafasi, ni kwa neema. Mwambie Yesu asante. Tusingefanya mzaha. Angalia tu jinsi watu wanavyoteseka. Angalia tu wenye pressure tu wanavyotembea na vipimo. Akisikia hali fulani anakimbia hospitali, ni kwa sababu ya kupigania uhai. Sisi tumepewa nafasi. Mwambie Bwana asante, ni kwa neema. Orabasakarabosika. Si muda wa kufanya mzaha. Hata haya maombi ya mwezi mzima nilijua kanisa zima tutashiriki. Orabasaka. Ni kwa neema tu, ni kwa neema, ni kwa neema, ni kwa neema. Horikasaka. Niliona watu wakisafirisha msiba na wakapata ajali, na marehemu hata waliombeba wote wakarudia kufa pamoja. Mwambie Yesu asante, umenipa uzima. Kuna mtu alitamani kupanda basi, akasikia pande la nyuma yake, lile la mbele akaliona mbele yake linapata ajali. Hebu fikiria, ingelikuwa ni wewe, ungemwambiaje Mungu? Ni kwa neema. Mwambie Yesu asante. Mwaka huu tumevuka, si kwamba ni wema, si kwamba ni wazuri, si kwamba tuna mapenzi na Mungu sana, si kwamba tulikuwa waombaji, ni kwa neema. Mwambie Bwana asante. Ningesikia mtu akiomba kwa sauti ya Bwana, ningeona watu wakibubujika mbele za Bwana. Ni kwa neema. Nilimwona hata mchungaji wetu Adamu akianza kushuhudia, anakosa hata ya kushuhudia. Amempoteza mama kipenzi chake, anakosa lugha. Leo ni kwa neema, sisi tumepewa bure. Mwambie Yesu asante. Watoto wetu wanapotuona sisi tukiwa tumelala, wasipate maumivu sana.
Kama tunaoyasikia kwa waliofiwa na wapendwa wao wa karibu. Mwambie Yesu ni kwa neema. Hujui tu jinsi mzazi anavyolia kwa ajili ya waliotangulia ambao ni uzao wake wa tumbo lake. Unamuona mama anacheka nje, lakini ndani ana machozi, ana bubujiko, akimtazama na kukumbuka mtoto wake. Mwambie Bwana asante, ni kwa neema, ni kwa neema. Si muda wa mchezo, si muda wa mzaha. Unaweza ukachoka ukasema wacha nikae, naombaomba tu nimechoka. Kuna siku utaomba tu kwa lazima. Haijakukuta, haijakukuta. Usiku likikupata utaomba. Ni wakati mzuri. Mwambie Bwana asante, ni kwa neema. Horabasika rika sakarabosaka rika sikarabakunta. Huu mwezi ufanye ni wa Mungu kwenye maisha yako. Unapowekeza kwa Bwana ndivyo Mungu anavyowekeza kwako. Tulisoma Biblia miaka ile, lakini leo hata wakati mwingine tunakosa nafasi ya kuisoma, lakini kwa sababu ni kwa neema ndio maana tunaweza kusimama, ndio maana tunaweza kukumbuka tulichoelekezwa na Bwana. Ndio maana ni muhimu sana kumjua Roho Mtakatifu kwenye maisha yako. Yeye ni rafiki wa karibu, yeye ni mwaminifu kwenye maisha yetu, yeye hajawahi kuongopa, yeye hajawahi kushindwa. Ukimuita tu anaitika. Mwambie Yesu ni kwa neema. Ni tabibu wa karibu, tabibu wa ajabu, na rehema za daima ni dawa yake njema. Imbeni, imbeni malaika, sifa za Yesu Bwana, kweli metukuka jina lake Yesu. Pigie Bwana Yesu makofi ya shangwe. Nisomewe kutoka kitabu cha Kutoka 32 kuanzia mstari wa kwanza. Najua kuna mtu Mungu anatamani leo hili neno ni la kwako, na ulifanye la kwako kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Karibu.
Kutoka 32:1. Hata watu walipoona ya kuwa Musa
Hata watu walipoona ya kuwa Musa
amekawia kushuka katika mlima,
amekawia kushuka katika mlima, wakakusanyana, wakamwendea Haruni, wakamwambia,
wakakusanyana, wakamwendea Haruni, wakamwambia, katufanyizie miungu
katufanyizie miungu itakayokwenda mbele yetu.
itakayokwenda mbele yetu.
Weka koma.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nilikuwa nashangaa, baba ananisemesha, lakini kama naama kama narudi. Haleluya.
Amen.
Nikajua kuna kitu Bwana anataka kuzungumza na sisi.
Amen.
Naomba Mungu neno hili Bwana atusaidie tulielewe.
Amen.
Hao watu walipomuona Musa amekawia, wakakusanyana. Haleluya.
Amen.
Walipoona Musa kuhani wao, nabii wao, mtumishi wao amekawia, wakakusanyana. Ehe.
Anasema wakakusanyana, Anasema kwa maana Musa huyo aliyetutoa katika nchi ya Misri.
Rudia.
Amen. Wacha nianze moja. Hata watu walipoona ya kuwa Musa amekawia kushuka katika mlima,
Hata watu walipoona Musa amekawia kushuka katika mlima, wakakusanyana, wakamwendea Haruni, wakamwambia, haya, katufanyizie miungu itakayokwenda mbele yetu.
wakakusanyana wakamwendea Haruni, wakamwambia, haya, katufanyizie miungu itakayokwenda mbele yetu.
Weka koma.
Amen.
Hao watu si kwamba hawakuwa na akili. Hao watu si kwamba walikuwa fahamu zao zimetoroka. Ni watu waliokuwa na akili.
Kabisa.
Maana waliyaona matendo makuu ya Mungu.
Amen.
Waliona hatua moja baada ya nyingine. Waliona jinsi walivyokuwa kwenye mateso. Alafu Musa alipofika kwa Farao, waliona ishara zote ambazo Mungu alizitenda mbele ya macho ya Farao. Na Israeli usifikiri walikuwa hawaoni, waliona jinsi Mungu alivyokuwa anawapenda.
Hallelujah.
Anaweza akawakata wao, huku wakapigwa wao wakapona. Huku kuna mafuriko, kwao hakuna mafuriko. Kule watu wanalia, wana magonjwa, wana maumivu, wana majeraha, kwao wako salama, wanasherekea. Waliona. Haleluya.
Amen.
Lakini ghafla Musa amepata agizo na Mungu kwamba aende kwenye mlima wa Sinai ili Mungu atengeneze agano lao, fundisho lao, mwongozo wao.
Hallelujah. Amen.
Hakuna mahali popote unaweza kwenda hawana mwongozo. Hilo kanisa basi litakuwa sio kanisa. Yaani ukija hapa hujui kuhani wako mkuu ni nani, hujui wachungaji ni nani. Yaani inaenda haieleweki, itakuwa sio kanisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo Mungu akamtumia Musa akamwambia, nenda kwenye mlima wangu ukanitengenezee hawa watu agizo ambalo nitakuelekeza, ambalo ndio mwongozo wao.
Asante Bwana.
Hata sisi leo tunafata huo mwongozo wa amri kuu za Mungu. Ukiweza kushinda hizo amri, umeshinda maisha yako yote.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Kuna watu leo hawajui hata amri 10 za Mungu. Wameokoka kuliko Biblia. Hawajui amri 10 za Mungu. Haleluya.
Amen.
Na amri ya kwanza kuu, ndimi Bwana Mungu wako, usiabudu miungu mingine.
Amen.
Sa mtu aliyeshika hiyo amri ya kwanza, hebu niambie, kama Mungu amesema yeye ni Mungu wa kuabudiwa peke yake, hatuna haja ya kuabudu miungu mingine.
Amen.
Usipoabudu miungu mingine, tayari umeingiza upendo maishani mwako. Upendo unaingia. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu umempenda Mungu kuliko chochote. Ukimpenda Mungu utazishika amri zake.
Amen.
Ukimpenda Mungu utashika sheria yake.
Yes.
Ukimpenda Mungu.
Amen.
Leo kuna watu wamependa watu. Yaani amempenda rafiki kuliko Mungu.
I said.
Yaani rafiki anachomwambia ndicho anasikiliza. Kuna watu wamependa waume zao kuliko Mungu.
Yeah.
Akimwambia usiende kanisani haendi.
I said.
Akimwambia sasa hivi sitaki kusikia habari za huyo Mungu wako, tulia nyumbani, anatulia.
I said.
Amempenda kuliko Mungu. Kuna watu wamependa waume za watu. Yaani mme wa mtu, unajua kabisa huyu ni wa mtu, akitoka hapa anaenda kwa mke wake.
I said.
Amempenda, yuko tayari kufa kwa ajili yake. Hajali chochote, hajali hata Mungu anayemtumikia hajali.
I said.
Yaani amempenda. Kuna upendo mwingine Mungu anauweka, anakupima tu. Haleluya.
Amen.
Mungu ni wa kwanza.
Ndio maana hawa watu walikuwa hawajapata amri yoyote, ndio maana walikosea. Yaani kwa dakika chache siku zinahesabika, wakaona zile siku 40 Musa alizopanda kwa ajili ya maandalio yao, wakaona ni bure, wakaanza kukusanyana, wakamshawishi, mwambia huyu Musa hana haja, Bwana tutengenezee sisi miungu tutakayoiabudu. Wamemsahau Mungu aliyewavusha bahari ya Shamu, wamemsahau Mungu aliyewaongoza kwa wingu wakati wa mchana na nguzo ya moto wakati wa usiku.
Da. Say.
Wakamsahau Mungu aliyepasua bahari ya Shamu, wakamsahau Mungu aliyepiga mwamba maji yakatoka, wakamsahau Mungu aliyewaokoa na wale nyoka, wakasahau.
I say.
Kumbe mwanadamu ameumbwa kusahau mema aliyotendewa na Mungu.
Say.
Leo tunakumbushwa tukumbuke hata hiyo pumzi, mwambie Mungu asante.
Thank you, Jesus.
Haleluya.
Amen.
Wakasahau. Kumbe hata baba yetu Joakimu, kumbe akisafiri wiki mbili, sasa aliyopo haleluya, anaweza akashawishiwa hata na mama Veda, baba amechelewa, sasa tufanye ya kwetu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na yule anaweza akamsikiliza. Wazee wa kanisa wanaweza wakakushawishi. Sisi kama wazee tuna jukumu nyumbani mwa Bwana. Tunaweza kukushauri mtumishi wa Mungu uliobaki hapa.
Amen. Amen.
Naona hizi ibada tuzibadilishe. Inawezekana.
I say.
Akili kumkosa Roho Mtakatifu maishani mwetu. Haya yote waliopitia wa watu ni kwa sababu walimkosa rafiki wa karibu, kiongozi ambaye angewaongoza hata wasingemkumbuka huyo ndama au miungu.
Kabisa kabisa.
Walikumbuka kwa sababu walikuwa hawana mtu ndani yao wa kuwaongoza.
Kabisa.
Haleluya.
Amen.
Hata Haruni akili zake aliwaangalia watu, hakumwangalia Mungu.
Say. Da.
Leo hata Musa angewaangalia watu wasingepita popote.
Kabisa.
Maana watu walipofika bahari ya Shamu wakamwambia Musa, huko Misri umetutoa kufanya nini? Kwani hakukuwa na makaburi?
Say.
Hatukuwa tunakula kule? Ungetuacha tuteseke kule, tufie kule, maana kwanza tumezoea utumwa.
Ah, I say.
Musa angezarau, angesema msinisumbue, mnanichosha.
Say.
Huyo ni mwanadamu, mnanichosha.
Kabisa.
Lakini Musa alikuwa na kusudi la Mungu ndani yake.
Amen.
Mtu mwenye kusudi la Mungu hasikilizi watu, anamsikiliza Mungu peke yake.
Amen. Oh! Yeah.
Mwenye kusudi. Musa akajikata, akasogea, akamwambia Mungu, nifanyeje? Angalia kule jeshi linakuja na Farao mwenyewe, mimi nifanyaje na hawa watu? Musa amepiga magoti na kuambia Mungu alishuka akamwambia Musa, una nini mkononi?
Oh!
Ubarikiwe.
Yeah.
Una nini mkononi? Musa akasema kwa akili, nina fimbo tu,
Say.
sina kitu kingine mimi. Hakujua, kwa sababu rafiki wa karibu hakuachiliwa ndani yake, bali Mungu mwenyewe ndio aliyekuwa akimwongoza na kuongea naye direct.
Yeah. Amen. Amen.
Leo tumepata neema, hatumtafuti Mungu popote, tunaye, tukimuita anaitika, tunaye.
Oh! Yeah. Amina.
Hatuna haja ya kupanda mlimani, hatuna haja ya kuteseka sana mpaka ufunge siku 40 bila kula wala kunywa.
Hallelujah. Oh. Amen. Amen.
Hatuna haja, ni kumpenda tu Mungu.
Amina kweli.
Roho Mtakatifu anashuka tu.
Hallelujah. Amen.
Ukinipenda utazishika amri zangu. Musa wakati anasema na Mungu, ndio Mungu anamwambia, usifikiri Biblia Ilikuwa ndivyo ilivyo. Toroli lisingebeba Biblia, imechujwa.
Amen.
Ina maana kulikuwa na maongezi marefu. Ndio Mungu anamwambia hiyo fimbo ulionayo ina maajabu,
Hallelujah. Amen.
piga hayo maji.
Hallelujah.
Musa akatii, akapiga maji, maji yakagawanyika.
Hallelujah. Amen.
Haleluya.
Amina kubwa.
Usifikiri ni mambo ya kawaida. Biblia tunaisoma tunafikiri ni kawaida. Ndio maana tunapoendelea hata tukiwa katika midahalo yetu, ni kwa vile ni mdahalo, lakini ingelikuwa ni tuko serious, yani pale tungekatana ngwara. Haleluya.
Amen.
Huwezi kuniambia eti ili andiko limeandikwa na Joshua au ili andiko limeandikwa na Musa. Musa sawa aliandika, alitoa hekima ya maarifa aliyopewa na Mungu. Ni neno la Mungu liletao wokovu, si neno la mwanadamu. Hili lina uhai ndani yake.
Amen.
Ndio maana walichoma vitu vyote, lakini Biblia ilitoka nzima.
Amina kubwa.
Nyumba iliungua, Texas yote imeungua, lakini walikuta Biblia nzima.
Hallelujah.
Ni neno liletao wokovu.
Amen. Amen.
Lazima tuheshimu neno la Mungu, na si kawaida tunapolisoma.
Amen.
Ndio maana ukiwa katika roho linakuelekeza.
Yes.
Hili andiko sikuwa nimekaa na kutafakari vizuri, lakini Bwana aliponipeleka kwenye Kutoka 32 kuanzia mstari wa kwanza, nikajua hapo huyu Roho Mtakatifu ninayekwenda kusimama na kueleza habari zake ndiye atakayezungumza na aliyemkusudia mahali hapa, na Mungu atakwenda kukuinua isivyo kawaida.
Amen. Ah. Yeah. Amina. Amina kubwa. Amina kubwa.
Tutaki kuabudu miungu mingine, tutamwabudu Mungu aliye hai, kwa sababu anaishi na tumemwona akiishi.
Thank you Jesus. Amen. Amina kubwa sana. Amen. Amen.
Tumekuwa na tafakari nyingi sana kama wanadamu. Mawazo ya Mungu si mawazo yetu.
Amen.
Kuna wakati unamwona mtu anavyoumwa, unatamani Mungu amponye saa hiyo hiyo, lakini Mungu anakuala tena kuambia muache. We omba, maliza, ondoka, muache na hilo tatizo. Mungu anatufundisha kwa njia nyingi.
Amen.
Anataka umjue, anataka umrudie.
Amina. Kabisa kabisa.
Leo mtumishi wa Mungu hapo, mama yetu kipenzi hapo, asingelipata tatizo, kaka yake asingemwelekeza njia, akamwambia mimi kuna mahali napaelewa, yuko Mungu mahali pale, yuko mponyaji mahali pale, mimi pamoja na mambo yangu yote, pamoja na ugumu wa moyo wangu, kuto kumpenda Mungu, kuto kwenda kanisani, lakini nilipofika kwenye ile madhabahu ya Jesus Power Miracle Church kwa mtume na nabii Joakim, nimemuona Mungu.
Yeah. Yeah. Yeah.
Leo kila Jumapili ninawahi, niko kwenye kiti changu.
Rikataboresa mama. Amen.
Kuna mahali ukienda kuna badiliko, chemichemi.
Kabisa. Amen.
Hata dada yake anaeleza, anasema yani huyu kaka yetu kuja kanisani ibadani, tunamshukuru Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen. Kabisa.
Amefika.
Amen.
Ile nguvu ya ushuhuda tu.
Amina kubwa.
Haleluya.
Amen.
Maumivu yanagharimu muda, yanagharimu kazi, yanagharimu. Leo mtu akikamatwa na afya, ndio maana tunasema tuombee afya zetu. Leo baba mwenye nyumba unayeacha mezani pesa, afya yako tu siku moja kulala kitandani. Usiwaone wa baba hivi jamani, wana mateso. Yaani wanaombaga Mungu asiugue, yaani hata akiumwa inabidi ajikaushe tu, kwa sababu akiumwa familia itaishije? Leo kuna mtu yuko kitandani ana miezi kadhaa,
Ah, say.
waza yeye ndo tegemeo la familia. Huyo mtu kwa nini asife mapema? Anakufa mapema Kwa sababu ya msongo wa mawazo. Tunapokuja mbele za Bwana, tunaondolewa misongo ya mawazo, tunaingiziwa elimu mpya ya kwamba Yesu ndio uzima.
Amen. Yeah. Yeah. Amina.
Ukimwamini uzima ukiingia, hata kama mwili bado ni dhaifu, lakini anakutia nguvu, unasonga mbele.
Yes. Amen. Yeah. Amina. Woo!
Haleluya.
Amen.
Watu wamelala kwa sababu wamekosa watu wa kuwaelekeza.
Say. Kabisa.
Naomba Mungu atusaidie sana.
Amina kubwa.
Makanisa ya leo tupate neema, watu wamjue Mungu wa kweli, tuelezwe habari sahihi ili tuweze kukomboa ulimwengu na kizazi chetu.
Ah, yes. Ah. Amina kubwa. Kabisa kabisa. Amina kubwa sana.
Nilikuwa nawaangalia watoto tunavyowapeleka shule, hawajui ada umetoa wapi, wao wanafurahi tu. Haleluya.
Amen.
Mabegi matatu unaburuza, baba mama tunaburuza, mtoto anafurahi anaenda shule.
Hallelujah.
Mungu awasaidie watoto wetu, tuwaombee watoto.
Amen. Amen. Amina kubwa.
Hili neno linanijia mara kwa mara.
Sawa sawa.
Wakati Yesu akiwa msalabani, damu yake ikiwa inaendelea kuchuruzika, anamkabidhi mama, anamwambia mama, mwangalie mwanao, na mwana mwangalie mama yako.
Amen.
Ni wakati wa kukumbuka hawa wazazi, tuwakumbuke, wanalia kwa ajili yetu.
Yeah.
Usimchukie mzazi wako, halikukosea ni kweli.
Amen.
Kuna mmoja anasema, yani namchukia huyu mama, alinipiga sana nikiwa mdogo, yani sasa hivi analipia yale yote, sasa hivi kinaumwa kinanisumbua.
Hey. Hey.
Hebu niambie. Nikajaribu kumkaa naye, nikamwelekeza, nikamwambia ungelijua baraka zako ziko wapi, usingemdharau huyu mama aliyekusaidia, aliyekunyonyesha, aliyekubeba mgongoni, ukiumwa analia, anateseka.
Amen. Yes. Amen. Ah. Oh. Ah.
Nikamwambia siku akifa, wewe ni wa kwanza kulia kuliko watu wote. Maumivu. Natamani mamangu angefufuka nimsaidie. Natamani nimtumie hii 20,000 na hengenge hapa nimtumie nani? Ni mamangu angekuwepo ningemtumia, babangu angekuwepo ningemtumia.
Say.
Kuna wamama wana shukrani kweli.
I say.
Yaani ana watoto ana pesa. Wewe tu ambaye ndio umempelekea tukaela kadogo, anaiangalia ile hela. Wewe usiangalie hilo, angalia anachokujibu.
Amen. Amen.
Asante mwanangu. Mimi siku hizi ATM yangu ni mama.
Amen.
Baba sikashatangulia, na ka 20,000 kangu amekaa, nataka hela na shida ya 50,000 au 500,000, natuma ile 20,000. Mama unasikia, mwanangu ubarikiwe. Ah, hilo neno nakwambia haipiti hiyo siku.
Woo! Amen.
Nimechunguza mara nyingi, haipiti.
Yes. Kabisa kabisa.
Kuna hela kataingia tu, kataangaishwa huko kaliko mpaka kaingie kwangu.
Amen. Amina kubwa.
Tuwasapoti wazazi.
Kabisa kabisa.
Umri wao ukienda, wana mambo mengi, mara hapa mara hapa mara hapa, yani wanaumia, wanaumwa. Jamani, wazazi wanaumwa nyinyi.
Ni kweli.
Hivi mmeshawahi kuona wazee wanavyoumwa umwa kila siku? Hawa wameimarika kwa Bwana. Hawa ni Concord, yani hawana shida kwa Yesu.
Yeah. Amen. Amen.
Huwezi kusikia eti mzee hapa hapa. Hakuna.
Amen.
Hao huko wanaumwa sana.
Yes.
Hebu tuwasaidie wazazi wetu tulivyo navyo, tuwasapoti, wanateseka.
Amina kubwa. Amen.
Haleluya.
Amen.
Tutapata baraka zao.
Amina kabisa.
Tuko kwa Yesu.
Yes, amen.
Mwaka huu wa 2026, hebu wasogelee familia kidogo, wakumbuke, yani watendee tu.
Kabisa.
Kile ulichonacho gawana nao. Sijui naongea na nani hapa, lakini hili neno lifanye ni la kwako, likusumbue, likutese, likuhangaishe.
Ah. Amina. Amen. Amina.
Haleluya.
Amen.
Tutaziona baraka, tutamuona Mungu.
Kabisa.
Tunamtafuta Mungu, anapatikana kwa baraka zake ziko wapi?
Yes.
Kwa wazazi.
Kabisa kabisa.
Haleluya.
Amen. Yes, amen.
Hawa watu walipoona Musa amekawia tu, wakakusanyana, wakamshawishi Haruni, wakamwambia Musa harudi, sasa tutengenezee kitu ambacho tutaweza kukiabudu.
I say, okay.
Haleluya. Sikiliza hapo. Ehe.
Nasema utufanyizie miungu itakayokwenda mbele yetu, kwa maana Musa huyo aliyetutoa katika nchi ya Misri hatujui yaliyompata. Haruni akamwambia, zivunjeni pete za dhahabu zilizo katika masikio ya wake zenu na wana wenu na binti zenu, mkaniletee.
Sikiliza. Yaani miungu inagharimiwa.
Se.
Tumishi, miungu inagharimiwa.
Ah.
Ndio maana unakuta ukiingia baa mpaka unasema hivi kweli hao waliokarabati hapa vizuri hivi hawaoni yale mabati yetu pale Saranga? Haleluya.
I say.
Yaani miungu inatengenezewa dhahabu.
I say.
Zichukueni dhahabu zilizo masikioni mwa wake zenu, zilizo masikioni mwa watoto wenu, zichukueni zileteni.
I say. I say.
Yaani unaingia ofisi fulani hivi, yaani ukimwangalia mtu mwenyewe aliyekuita umuombee, mahali anapokaa, alafu mahali anapokuja kuabudu.
I say.
Haleluya.
E Mungu tusaidie.
Bado Mungu atusaidie sana.
Amen.
Tunamhitaji Mungu. Mtu anapolala na mahali tunapoabudia au anapoabudia, tukitamka michango, ana uwezo wa kuchanga hata milioni 10, hata milioni 20, 300,000.
Saidie Bwana. I say.
Huyo ni mtu aliyebarikiwa na Bwana na anaziona baraka za Bwana, na anapokuja nyumbani mwa Bwana anashuka anaabudu.
I say.
Wakamwambia, Haruni akamwambia, katoeni hizo hereni kwa wake zenu, katoeni hizo hereni kwa watoto wenu, zileteni.
Da. Se.
Ehe.
Anasema mkaniletee. Watu wote wakazivunja pete za dhahabu
Watu wote wakazivunja zile pete za dhahabu zilizo katika masikio yao, wakamletea Haruni, akaipokea mikononi mwao, akaitengeneza kwa patasi,
zilizo katika masikio yao, wakamletea Haruni. Akaipokea mikononi mwao, akaitengeneza kwa patasi, akaifanya iwe sanamu ya ndama.
akaifanya iwe sanamu ya ndama. Weka koma.
Kwa Amen.
Chukulia hiyo sasa katika ulimwengu wa roho. Watu wamevua hereni zao, wamevua cheni zao, wamevua vikuku vyao, wamepeleka kwa Haruni.
Ah, say.
Haruni naye akazichukua mikononi mwa watu wote, hakuna aliyebakiza, kwa sababu huko kwao wanafanya wakimaanisha.
Say.
Walipozileta zikatengenezwa ndama ya dhahabu. Sijui kanisa la mwaka huu, Mungu atusaidie.
Say.
Niliona uwepo wa ajabu miaka yetu ya wokovu. Sina miaka mingi sana, lakini mwaka 98, 99, mwaka 2000 Ndio watu tena wanasema ndio mwisho wa dunia mwaka 2000. Tulikuwa tunalala kanisani. Ilikuwa ni nguvu ya ajabu. Ilikuwa ibada ikihubiriwa, unashangaa watu wanainuka, wanapeleka simu madhabahuni. Neno likipita, mtu amevua hereni ameleta madhabahuni. Neno likipita, mtu amevua pete yake ya dhahabu ameleta madhabahuni.
Amen.
Neno likipita, watu walivua viatu vyao wakaleta madhabahuni.
Amen.
Neno likihubiriwa, watu walivua mashati yao wakarudi nyumbani wakiwa hawana mashati, kwa sababu ya utamu wa neno la Kristo lililoingia ndani ya watu.
Yeah. Amen.
Natamani huo mwamsho tuuamshe kanisa.
Amina kubwa.
Watu walivua, mmojawapo hata na mimi, vitu vyangu vya thamani vya mwaka huo leo ningeviuza vingekuwa na thamani kubwa.
Hallelujah.
Haya mabati hata ningefanya mwenyewe. Na kazi ya Mungu ilikuwa inaabudiwa kwa raha.
Hallelujah.
Watu wakimsifu Mungu, unaona machozi, watu wanabubujika, watu hawaendi kwa mwaka wa 4G, walikuwa wanaenda katika roho, wanaliona wingu likizunguka katikati yao.
Amina.
Watu walikuwa wanasikia kanisa mitetemeko, walikuwa wanasikia miili inasisimka, vinyoleo vinasimama, neno linahubiriwa.
Asante Yesu.
Nikasema Mungu tusaidie. Tunatamani hilo kanisa lirudi.
Amina kubwa.
Tumkumbuke Mungu, anaweza kufanya. Tunavyo vingi vya kumtolea Bwana. Ni kweli miaka hii imekuwa ni migumu kifedha, lakini anasema mkinijaribu kwa hivi muone kama sitafungua madirisha ya mbinguni na kuwajazieni utele.
Yeah. Man. Amina.
Mkinijaribu. Yaani Mungu hadi anatumia lugha nyepesi, lugha rahisi, ili tuelewe kwamba kumbe Mungu tunaweza kumjaribu. Haleluya. Tukirudi nyuma, alimjaribu Ibrahimu. Kumbe lilikuwa ni jaribio. Anamwambia mtoe mwanao wa kipekee, Mwanzo 22, umpendaye mtoe awe sadaka ya kuteketezwa. Sina haja ya kondoo leo, namtaka mwanao. Ibrahimu usiku huo haukuwa usiku wa raha. Mtoe mwanao umpendaye. Ibrahimu usiku huo aliwaza kipenzi cha pekee, mtoto niliyemuomba kwa Bwana miaka yangu yote, na sasa ni mzee tena, mke wangu alikuwa mkongwe wa siku nyingi. Leo tumempata huyu kwa neno la Bwana na bado anamtaka. Kama ni Bwana alinipa, nitampa. Huyo ndiye Mungu tunamtaka leo.
Amina.
Leo tunahesabu tulivyobakiza, tunaviangalia kwa macho matatu. Mungu kweli, hii milioni 10 ulionipa nimnyofolee Bwana milioni 1 kweli? Yani unahesabu, unaangalia watumishi jinsi watakavyofaidi hiyo milioni.
Ese.
Yani uangalie lile dirisha. Hivi madirisha yakifunguliwa kwako, nini kitabakizwa kwako?
Hakuna, hakuna.
Haleluya.
Amen.
Tunao mifano mingi tu ya kuiga. Mtoe mwanao wa kipekee. Akatoa.
Hallelujah.
Kuna mama mmoja Arusha, nimemshuhudia mwenyewe kwa macho yangu. Aliwatunza watumishi wa Mungu. Kumbe kila mtumishi akija madhabahuni kama hapa, yeye ndio anawachukua. Kama anakaa siku 3 ana semina ya wiki, yeye ndio anakaa nao.
Se.
Hata askofu wetu alikuwa akitoka labda Morogoro akija Arusha, akifika alikuwa bado hana mji, anachukuliwa na huyo mama, analala kwake, amemjengea sehemu yake.
Niambie mtu wa staili hiyo. Na biashara zilikuwa zinaenda vizuri. Lakini siku moja mhubiri akiwa anahubiri akasema, leo kuna watu Bwana anakwenda kuwalipa fidia. Kwa sababu wamefanya mambo makubwa nyumbani mwa Bwana.
Amen.
Mungu anakwenda kuwalipa fidia.
Amen.
Sauti ikaja kwangu, nikasikia sauti inaniambia, geuka nyuma, mwambie huyu baba Mungu anakwenda kumlipa fidia kwa kuwahifadhi watumishi wangu.
Amen.
Kwanza nikasita, nikasikia tetemeko, nikasikia nguvu ya ajabu, nikigeuzwa kwa nguvu. Nikamwambia baba, akapiga magoti. Nakumbuka nikiwa mchanga kiroho.
Hallelujah.
Mungu anatumia yoyote aliye tayari kutumika. Mungu anaangalia yoyote aliye tayari kumwangalia Bwana.
Amina kubwa.
Mungu anakutumia hata wewe.
Ah.
Ni kuelewa tu kwamba Mungu ni wakati wake kwangu.
Amina kubwa.
Niliporudi kukaa, nikasikia sauti, mwanga, angalia kule. Nikaangalia. Nenda kwa yule mama alikuwa amekaa kiti kama cha tano, floor ya tano. Nikatoka nilikokuwa, nikaenda mahali pale. Wakati mhubiri anahubiri, nikaenda nikamwambia, Mungu anasema anakwenda kukulipa fidia kwa kuwahifadhi watumishi wake.
Amina kubwa. Thank you, Jesus.
Mama akalia, ananing'ang'ania mkono. Mimi nataka niunyofoe maana sielewi, si mchanga. Haleluya.
Amen.
Nikarudi kwenye kiti changu nikiwa na vibrate.
Ah. Hallelujah.
Tumemaliza ibada, tumekaa tu kanisani, kuna raha maana uwepo wa Mungu umejaa.
Hallelujah. Amen.
Hutaki kuondoka, tupo tu ndani mwa Bwana. Haleluya.
Amen.
Yule mama anakuja na yule baba niliogeuka nyuma yake. Nilivyoona nikashtuka, nikasema kuna kesi nini sijui imekuwaje? Si mchanga kiroho. Wakaniambia kweli tunaamini Mungu kweli anakwenda kutulipa fidia.
Hallelujah.
Nikawauliza, kwani nyinyi ni? Akasema huyu ni mme wangu.
Hallelujah.
Haleluya. Hujui raha niliingiza ndani yangu.
Amen.
Baada ya kusikia kumbe ni mke na mume, nikaendelea kumpenda Mungu zaidi.
Amina kubwa.
Nikajua kweli Mungu ameanza kunifundisha, ameanza kunielekeza.
Yeah. Yeah.
Nilipata raha.
Hallelujah.
Nilienda madhabahuni nikapiga magoti nikalia.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Wiki inayofuata Jumapili yake, baada ya ibada natoka hivi, wamesimama. Bwana Yesu asifiwe mtumishi.
Amen.
Naitwa mtumishi.
Hallelujah.
Nikaambia amina, nacheka cheka tu, shikamoo, marahaba. Huwezi amini, ni wamama, kumbe ni wafanyabiashara wakubwa. Makontena ya mavitenge ndio wao ndio wanaleta Arusha, wana supply wao. Wana manyumba, wana maduka, wana manini, ni watu wenye uwezo.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Wananiambia wezi wameingia maduka yote. Hivi unaelewa yote? Wameiba. Walikuwa amesafiri wiki hiyo kuja kuchukua mzigo, wamekuta nyumbani wamesafisha. Yaani nyumba imesafishwa. Imeibiwa. Huwezi amini. Yule Mungu ninayemtumikia. Neno likaja ghafla pa. Nikaambia Mungu, shetani ameondoa vya kwake, vya Mungu vya kudumu vinakuja. Hivyo vitakuwa ni vya milele, havitaibiwa na nondo wala hakuna kutu itakaokula tena. Na sasa mnakwenda juu zaidi. Mchanga kiroho. Alafu lile neno tena likanirudia. Kweli? Haleluya, mwizi huyo.
Nikarudi madhabahuni, wale wakasema tu amina, ubarikiwe mtumishi wa Mungu. Wakaondoka. Nikapiga magoti, nikamwambia Mungu uliyeniambia warudi tena waniambie vile vile. Haleluya. Ndani ya mwezi walipotea kanisani. Maana mimi sasa kwa sababu ni watu ambao ni mashuhuda wangu, ilibidi nianze kuwa kila Jumapili na wachungulia wamekuja ili nipate jambo jipya. Barikiwe. Siwaoni wiki ya kwanza, wiki ya pili, wiki ya tatu. Na mimi sipendagi kuuliza. Yaani ndio shida nilionayo. Siwezi kuongea na mtu yoyote kitu changu. Mungu alivyokuwa amenitengeneza. Wiki ya 4 wamekuja na kuambia ibadani, wanacheka. Wamenifuata pale nje, mtumishi wa Bwana ubarikiwe. Kweli sasa tumejua una neema ya ajabu. Sasa hivi madukani tumejaza, nyumbani vitu vimeingia vipya, mambo yetu yanaendelea vizuri, tumeongeza na manyumba mengine tumenunua kwa mwezi mmoja.
Yeah. Yeah. Amina. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Maandalio ya moyo, kumpenda Mungu.
Hallelujah.
Atazungumza na wewe.
Amina.
Tamani Mungu azungumze na wewe ili uweze kuwasaidia wengine.
Amen. Hallelujah.
Usitake vya kwako peke yako.
Kabisa kabisa.
Vya kwako vinakuja. Mungu akiwatendea wale, amekutendea na wewe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Sikiliza, Mungu anaweza kufanya.
Amen.
Mimi nimemuona live nikiwa mchanga hivyo hivyo.
Hallelujah.
Nikamwambia Mungu, naingia siku 3 kavu, sili sinywi, siku 3 kavu. Alafu naomba unifanyie hivi, nitoke nyumbani kwa familia, nikae mbali na familia. Alafu nitakapoenda unipe nyumba ya kukaa mwaka mzima
Hallelujah.
bure, kisha nianze kulipa.
Yes.
Uweze amini, muujiza dabo dabo.
Hallelujah.
3 kavu za uaminifu.
Yes.
Kuna watu wanaweka agano na Mungu, alafu akitoka hapo anafanya uzinzi, akitoka hapo anaongea uongo, akitoka hapo anadanganya ovyo ovyo, akitoka hapo anatukana, akitoka hapo yani yupo yupo tu.
Yes, sir.
Mungu anafagia tu watu wa hivyo.
Yes, sir.
Anataka uaminifu.
Amen.
Siku 3 unajikana tu kwa Bwana, we mweleze, alafu uone matokeo.
Amen.
Alafu usimpangie muda. We mweleze unavyotaka.
Amen.
Nataka mume wangu abadilike, nataka ndoa yangu iwe hivi tena Bwana.
Amen.
Unaitengeneza upya kwa sababu umejua. Uliolewa ujui, ulioa mke ujui. Unaweza kuitengeneza upya kwa kumwambia Bwana aonaye sirini.
Yes. Hallelujah. Amina.
Hawa watu, kumbuka Musa yuko juu, anazungumza na Mungu, moto unatoka, kiganja kinaandika amri 10 za Mungu.
Amen.
Musa ameshuka mbele za Bwana, yuko kwenye wingu, yuko kwenye uwepo, hali wala anywi, anakula ile nguvu ya manto ya Kristo Yesu imemzunguka.
Yeah. Amina. Thank you, Jesus.
Nikwambie, tunavyosema zile 40 kavu, wale waliweza kwa sababu ukiwa katika utukufu njaa huwezi kuisikia.
Thank you. Thank you. Kabisa kabisa.
Hata hapa tulipo, kama umezama kunisikiliza, huwezi kusikia njaa wala mkojo. Hata kama una sukari, si watu wenye sukari wanakimbia chooni, huwezi kuinuka hapa kwenda, kwa sababu ya ile nguvu ya uwepo wa Bwana.
Yes.
Ukiwa mahali hakuna kinachoshindikana.
Yeah.
Neno linapenya kila kona, linakamata kibofu, linanyamazisha kila sauti zozote, wala ukumbuki nyumbani.
Amina kubwa. Yeah. Yes. Amen.
Ukiwa kwenye uwepo.
Kabisa.
Ndio Musa aliweza. Tunaposikia zile 40, usifikiri zilikuwa kama za kawaida. Wingu limemfunika, utukufu wa Mungu uko hapo, moto unatoka unaandika chini, watu wanachonga ndama, watu wanaanza kuabudu ndama, nyimbo zinaanza kuimbwa mahali pale, watu wanamwabudu Dagoni, wanamwabudu Mungu asiyezungumza, watu wanaabudu sanamu ya Bikira Maria ambayo haiwezi kusema, imekaa pale, watu wanaona kama ndiye Mungu yuko pale.
Da.
Tangu lini Bikira Maria akawa Mungu?
Se.
Mungu ni Mungu, hafananishi na chochote.
Amina kabisa.
Hafanani.
Yes.
Hiyo picha tunazoziona za Yesu ni feki. OG tunaye ndani, haina haja humu. Wataiona picha ya Yesu nyumbani mwako kama unamwabudu katika roho. Yesu sio yule uliomweka pale eti huyu ndio mlinzi wa nyumba yangu. Ukitoka unaifunika eti huyu ndio mlinzi. Mlinzi unaye alindaye nyumba afanye kazi bure Bwana asipolinda nyumba yako. Yupo hapa ndani yetu. Unaabudu. Tulikuwa wajinga kwa sababu ya mapokeo. Sasa Bwana ametusaidia, tumeijua kweli. Hakuna yoyote anayeweza kumwambia Bikira Maria atuombee kwa Baba wakati tumeambiwa tupeleke hoja zetu za nguvu mbele zake. Asema Bwana, njooni mpewe haki zenu, asema Bwana wa majeshi. Sio Bikira Maria. Mama wa msaada wa daima utuombee. Hakuna. Yesu peke yake amesema mimi ndimi njia ya kweli tena ya uzima. Akasema mimi ndiyo mkate. Hey, tunawezaje kumwabudu kitu kisichozungumza? Amesema mniabudu mimi, tena msiape, wala msiape kupeleka vidole vyenu juu mbinguni, maana hata mbingu hatujui ilivyoumbwa. Wala msitikise vichwa vyenu, maana hamjui hata unywele jinsi ulivyo, hesabu zake hatujui. Ndio yenu iwe ni ndio, hapana iwe ni hapana. Naomba Bwana atusaidie sana. Uko hapa umeapa, umeshika na Biblia mahakamani. Nasema ukweli kabisa kupitia hili neno la Mungu, Biblia takatifu. Mimi ndiye shahidi namba moja, niliona ili tukio. Huyu ndio aliyedhulumiwa mali yake. Wakati unajua kabisa umepewa 500,000, useme uongo mahakamani. Nyinyi, neno la Mungu. Watu wengi wanauliza kumkufuru Roho Mtakatifu kukoje? Huko ndiko kumkufuru Roho Mtakatifu kusikosamehewa. Umelishika neno la Mungu ukasimama nalo kwenye hukumu ya mahakama kuu, umeshika alafu unatamka kwamba wewe kama ni Mkristo sahihi sana, alafu unakubali kuzungumza kudhulumu haki ya mtu mwingine ambao hata wewe faida hiyo sio yako. Hata yeye akipewa hilo shamba ambalo sio la kwake, bado sio wewe unaenda kuishi kwenye hilo shamba. 500,000 itaisha kama upepo. Waangalie wanaofanya biashara za kimapepo, hawana kitu, hela ya dhuluma. Amenunua majumba ya kifahari, yaangalie siku akikosa pesa anavyoyauza. Tupo sisi ni mashahidi. Hamna cha Mungu ndicho cha halali, kinaishi. Tutafute vya kwetu. Haleluya. Tumepewa neema. Haleluya. Watu wamechonga ndama, wamesahau wema wa Mungu. Watu wanaenda kwa waganga wa kienyeji, wamesahau uzuri wa Mungu ulivyo mtakatifu. Yaani kuna mama ninamfahamu, heti ametoka kwenye madhabahu Anaenda kwa mganga wa kienyeji kisa binti yake haolewi. Yaani amesahau hata Mungu alivyomtunza mpaka leo hii. Anaenda kwa sababu binti yake aolewi, amesahau uzuri na utakatifu hata binti yake aliyetunzwa mpaka anamuona hivyo alivyo. Hey, turudi kwa Yesu. Kwa Yesu ni kuzuri. Hitaji lako mwambie. Unatamani nini Bwana akupe? We mweleze. Haleluya. Ni kujikana tu. Mimi leo nimeamka kichwa kama kinataka kutoka, yani kutoka kama kinang'ooka. Lakini nikasema lazima nifike madhabahuni. Si huyu niko kawaida. Haleluya. Mungu anaangalia utayari. Mvua kidogo mtu aji kanisani. Yaani hadi unashangaa. Huku kuna mvua, siwezi kuja. Alafu hapo ametumiwa nauli. Yaani bado anatumiwa nauli, alafu huyo huyo haji kanisani sababu ya mvua. Unajiuliza, hivi huyo atatoka, wanasema wale waskofu, atatoka molini. Haleluya. Kuna mahali tumepangangania wenyewe. Mungu anakujaribu, mvua kidogo tu akupime tu kwanza. Ukitoka, mzee huyu hapa alikuwa anakaa huko Kitunda ndani ndani kabla hajahama. Anakuambia wakati mwingine anapandisha suruali mpaka umu ndio avuke aje kanisani. Na hawezi kuacha kutokuja kanisani. Anasikia kama kuna kitu anakosa. Imani gani? Kwa nini Mungu asimtendee? Anao ushuhuda. Watoto wake wanatunzwa na Bwana. Walikuwa wafe siku ya mabomu, lakini kwa neema ya madhabahu anatulia madhabahuni. Uwepo wa Bwana ukakava watoto wake. Wanapita mapolisi huku na huku, wanaona watu wamekufa, mpaka wanasimamishwa, wanaulizwa, hivi nyinyi mna ujasiri gani? Wanaendelea mbele mpaka wametoboa kufika nyumbani, kurudi. Ni Mungu, si sisi, ni Mungu. Tumwabudu Mungu. Kuna vitu vingine tunarehemika tu kwa kumpenda Mungu. Ilikuwa labda majambazi waingie kwako, wanapita, unasikia nyumba sijui ya ngapi ngapi huko wameingia majambazi, unajiuliza majambazi? Yaani wewe mwenyewe unashangaa majambazi, hey. Wamepita kwako, walikuwa waje kwako. Ni neema. Tunalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Tumpende Mungu bure bila sababu. Tumejichongea ndama kwa kuona vitu vinachelewa. Mbona kuhani aliniambia kwamba mimi nitabarikiwa mwaka huu, mbona sioni? Sioni hizo baraka. Baraka haziji kama kokoto. Baraka zinakuja kwa formula. Asiyefanya kazi na asile. Mungu atakupa hekima ya maarifa jinsi ya kutoka hapo ulipo. Kazi gani ufanye, biashara gani ufanye, ni Bwana anajua wazo litakuja. Ukilitendea kazi utashangaa Mungu atatenda. Haleluya. Kuna watu wamejisacrifice. Namshukuru Mungu kwa ajili ya Precious, nilimuona jana. Ubarikiwe sana. Mungu atakufanya kitu cha tofauti sana. Tumekutana naye saa 12 anaenda kazini. Amejitoa mwanga, nitafanya. Wewe unaringa ringa hapa, unachagua kazi. Kazi haichaguliwi, unafanya. Mimi nilikuwa nafanya kazi hotelia, nilikuwa keshia, nikaja nikashushwa nikapelekwa receptionist. Baada ya watu kuniita kusema tunamtaka yule dada hapa, maana ni mwaminifu, tunampenda. Akikaa hapa tunasikia kama bustani imetulia hapa, maua.
Haleluya, wakati huo lakini nikakaa pale. Baadaye dada mmoja alikuwa kiongozi hapo, leo acha niseme, aliyokuwa bosi wangu aliyenipeleka pale. Kila siku nilikuwa nikiingia ofisini, hivi Meggy, Bwana hajasema kitu chochote kunihusu? Ananiuliza. Mimi sasa mpaka nikajiuliza, mbona nikimwangalia yuko poa tu kila kitu, ibada tukitoka ofisini tunaingia kwenye gari lake tunaenda kanisani, tukitoka narudi zangu nyumbani, asubuhi tutakutana kazini, nikitoka na lift pale naingia zangu kanisani. Kwa hiyo ni mtu alikuwa karibu yangu sana, ni bosi. Hivi Bwana hajakuambia chochote? Maana alikuwa anaona nikiwaambia watu mambo yao, ila yeye Bwana alinifunga. Sasa siku moja nikiwa natembea nikasikia sauti inaniambia hivi, unajua dada yako jina lake likaja, ameathirika. Unajua mpaka nikashtuka, kama kuna mtu ananisemesha. Yaani siamini the way alivyo. Dada yako ameathirika. Hilo ndio neno analotaka umwambie, akuone kama kweli Mungu anakutumia. Nikaendelea kutembea, yaani kama naisikiliza nini kinaendelea. Akaniambia ukifika mwambie hivi, Bwana anasema uniambie, wewe ndo uniambie, afu anakuponya. Kwa sababu mimi najua unachoumwa, lakini Bwana anasema wewe ndo uniambie mimi ulichotaka Bwana aniambie mimi, alafu yeye anakuponya leo leo. Unajua ni lugha ngumu kumwambia bosi wako. Sasa nina raha kwa sababu nikipataga meseji hizo, unajua meseji ya Mungu haina huzuni. Meseji ya Mungu ina moto, yaani unatamani ni sana ile friji lisilogandisha lile. Sasa na mimi nina raha sasa. Nimeshajua anachokitaka. Nilivyofika ofisini nina raha. Mbona leo Meggy una raha sana? Nikamwambia na raha tu kawaida, njoo tukanywe chai. Uwaga yani yeye hali bila mimi. Kwa sababu mimi najua kumbembeleza hali amalize chakula. Ni mdada asiyekula, ni wale si unajua watu wenye hela hawajui kula. Mishikaki miwili amalize hata ule mmoja. Vitu vinabaki kwenye sahani. Sasa mimi ndo nakaga naambia kula bwana, unajua ukila. Mimi sijajua hapo sasa. Mimi ni ule upendo tu Mungu aliweka wa kumbembeleza. Mleteni juisi ile ya nani, labda leo sijisikii vizuri, naambia unywe ile ya nani ya passion, at least ule uchachu uchachu utakufanya ule. Kumbe ndio akawa sasa ananiingiza moyoni mwake. Na mimi hapo Bwana na mimi amenitengenezea nani resho ya kula. Mungu wetu ni wa ajabu. Ili nisiteseke. Mungu hataki tuteseke sisi tukimpenda. Sasa wakati tunakula nikaambia hivi, dada, uliniambia nikwambie kitu Bwana alichoniambia. Bwana ameniambia leo. Akashtuka, sura ikabadilika, sio ile niliyoizoea. Unajua hadi mimi niliogopa. Tulikuwa tunakula, akasukuma ile sahani hivi. Kasemaje? Nikamwambia mbona umekasirika sasa? Amesema hivi, uniambie kile unachotaka mimi nikuambie, kwa sababu mimi ameshaniambia. Sasa ukiniambia wewe anakuponya. Ye. Siku hiyo niliona rangi ya maji. Rangi ya maji. Pumbavu wewe, mshenzi kabisa, toka mbele yangu, toka nisikuone, na kazi na kufuta, sitaki nikuone. Mpaka ofisi nzima walikuja ofisini, watu wanaulizana ni nini leo kumetokea nini?
Yaani nafukuzwa na nisukuma, toka toka nisikuone, toka kabisa hapa. Sura imebadilika, sio yule niliyomzoea. Huwezi amini, nilikosa amani. Nikaenda ofisini kwangu, nikalia, nikasema sasa nifanyeje? Ndo kazi nakosa hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kazi ya Mungu usifikiri ni legelege tu, ni kumteremko mserereko. Hakuna. Kule kuna mabonde na milima ya kutosha. Ukiweza kuyavuka hayo, umepenya kwa jina la Yesu. Ukiweza kushinda mishale ya ibilisi, umeweza. Yaani una shida ya laki. Mimi nilishapata hayo mambo. Shida inatokea hivi, una shida ya laki tu, afu shetani anakuletea wa 200,000. Kwambia hela hii hapa. Kubali tu. Hela hii hapa, na una shida nayo hivi. Unaikataa kwa sababu umemjua. Ukimjua atakushindia hivyo vita, atakushindia hilo jaribu. Utatoka pale ukiwa mzima, utatoka bila tamaa. Ukimjua. Hatumjui, ndio maana tunafanya vitu vya ajabu tu, tunaona kawaida. Yaani huyu Mungu si wa kawaida, ni wa kuogopwa, ni Mungu wa kuheshimika. Anakaa mahali patakatifu, sehemu ambapo maserafi, makerubi, wazee 24 wanainama, wanainuka wakisema mtakatifu ndiye Bwana, mtakatifu ndiye Mungu, mtakatifu, mtakatifu.
Yeah. Ah. Yeah.
Hapo ndio Mungu anakaa.
Amen.
Mungu akai mahali pamekaa paeleweki. Mungu anakaa patakatifu. Mpaka nasikia msisimko mimi. Barikiwe. Haleluya. Hapo ndipo Mungu anakaa. Nilifukuzwa wiki hiyo, nikabadilishiwa ofisi. Kuanzia leo utakuwa housekeeping. Haleluya. Kwenye mashuka nimeshafagiwa, panda juu. Mungu huyu. Afu akanipa amani. Wale wadada wakanipenda, tunatandika vitanda, tunacheka. Sasa pale wakati tunatandika vitanda, kuna channel kule. Ndio nikaanza kumuona Benny Hinn ikiimba ule wimbo Haleluya, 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 Haleluya. Nikaanza kuona utukufu mpya, nikaanza kupenda kule. Bosi akinirudisha, oh, unatakiwa urudi kule, kuna mmoja sijui amechelewa leo, inabidi umsaidie kumshikia. Nilishajua ni vipindi ni saa 4:30. Kwa hiyo wale wenzangu wakawa wananijua, Mungu akanipa neema kibali kwao, wanajua, walinipenda sana. Kwa hiyo wao wanatandika vyumba, mimi ninakaa kumsikiliza Benny Hinn mpaka amalize. Utukufu, nalia machozi. Tunaenda kusugua huko nani kwenye mabafu ya vyoo vya vyumba. Haleluya. Mungu anatutoa mbali. Kumbe Mungu ananifundisha kazi. Anasema popote ukisimama wewe ni mwendo tu. Leo hata ukinipa choo cha kusafisha mimi nasafisha bila kinyaa, bila kichefuchefu, kwa sababu ni ameshanipitisha. Leo kuna mtu anasema si utaoza wewe? Safisha, wala hamna shida, unalindwa, kwa sababu ilikuwa ni Mungu ananipeleka shule. Haleluya. Yule dada hakuwa na shida yoyote ya kuumwa sana, ni vile tu kula ndio ilikuwa shida. Muda mchache napigiwa simu mimi, Ananiita hospitali hapo Masana, namtaka Meggy, namtaka Meggy. Nilipofika nilishtuka nilipomuona. Kwa dakika 0 mtu amebaki mifupa. Hivi mtu ni nini? Wewe ni nani kwanza? Hivi unajua huu mwili si kitu? Unajua huu mwili, yani mshukuru Mungu aliyekusaidia. Ndio maana Mungu mwenyewe akasema, yani hii miili yenu hii si kitu, ila rohoni ndio tunauishwa kila siku. Hii miili inazeeka, lakini ndani ya kuzeeki. Ndio maana hata babu wa miaka 60 akisimama akisema haleluya, sauti yake ni kama ya kijana wa miaka 20, kwa sababu ndani yuko Mungu ambaye ni simba wa kabila la Yuda. Chochote anachotamka ni Bwana, haijalishi umri, haijalishi siku, lakini Bwana ukimwabudu hata uzee wako unalindwa na yeye. Watu wamelala vitandani, lakini wanaomwabudu Bwana kila siku wanauishwa. Tulipata ushuhuda hata Moses Kolola, si alikuwa hawezi kusimama, ila akisimamishwa tu kwenye madhabahu anatembea. Akisema tu amina, limwili tusiliendekeze. Haleluya. Kwa dakika chache kabaki skeleton. Nilifika, machozi yananitoka. Anasema, Meggy, nisamehe. Nikamwambia, kwani umefanyaje sasa? Hamna shida, nisamehe. Lakini naona malaika wanakuja, na waona wanaimba, na waona. Nikajua tayari. Haleluya. Lakini alinidai sana nifike. Nilipofika, nilipoondoka tu pale, baadaye napokea taarifa tayari kalala. Lakini amelala, ametengeneza. Kwa sababu ilibidi tuongozane sala ya toba, anarudia mara anapotea njia, namrudisha. Si unajua wanaongeaga hivi afu zinaruka zinaongea hivi, lakini namrudisha ni hivi, anarudia anaongea na ama. Bwana Yesu asifiwe. Namrudisha. Kunayo neema, tamani Bwana akuwezeshe hiyo siku yako. Napenda Waroma wana sala moja nasema, siku ya kufa kwangu, sijui Bwana unifanyaje ile mzee Veda. Yani Mungu kabla ya kufa kwangu anijulishe. Kuna kitu hapo nitakikumbuka tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hiyo sala mwambie Bwana, yani Mungu akuoneshe njia yako sahihi, ili hata muda wako ukifika upate zile alert, zile saini, umsogelee Mungu kama Habiba alivyong'ang'ana mpaka mwisho. Anasema simwachi Kristo. Ndugu anasema tunakupeleka kwa waganga, anasema nilishatoka kwa waganga, sasa ni Yesu ndio Bwana na Mwokozi, na nitazikwa Kikristo, na apostle wangu Joakimu atanizika. Na kweli tulimzika. Haleluya. Ni kung'ang'ania pagumu, familia nzima Waislamu, alafu Mkristo ni yeye peke yake, anavutwa hivi, yeye amebaki hapa. Anakuja maombi yote ya siku 30 yuko hapa. Mume anapiga simu, lazima uwahi nyumbani, sijui nini. Anasema nitawahi na nitakupikia, kila kitu kiko tayari. Haleluya. Ni wakati wa kumng'ang'ania Bwana. Mungu anajua. Musa anatoka kule, anashangaa. Hawa ndio wale walioona ishara na maajabu. Hawa ndio wale ambao Mungu amewatendea. Hawa ndio wale kweli wanaabudu ndama, wanaimba, wanacheza mbele ya ndama, wanaanza kuzini wao kwa wao, wanafanya vitu vya ajabu. Musa akaangalia, akachukua hasira ya Roho Mtakatifu ikawaka ndani ya Musa.
Akachukua moto akachoma ile lisanamu lao, akamwaga yale maji, akasimama malangoni, akawaambia aliye upande wa Mungu aje hapa kwangu. Sio aliye wa kwangu, aliye upande wa Mungu na aje kwangu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Leo kuna watu wamesimama mbele ya madhabahu, yani wamejifanya wao ndio Mungu kwenye maisha yetu. Hatutakubali. Tunaye Mungu Mwenyezi aliyeumba mbingu na ardhi. Ndiye Mungu tunayemwabudu, ndiye Mungu tunayemtumikia, ndiye Mungu mwenye majibu yetu, ndiye Mungu anayejibu. Hatuna Mungu mwingine. Tutaenda kwa Mungu kupitia mtumishi wetu, baba yetu, kiongozi wetu. Yeye ndio anatuongoza kama Musa kwenye maisha yetu. Haleluya! Maana anayo fimbo ya maelekezo kwetu. Haleluya. Akasema walio upande wa Mungu waje hapa kwangu. Hiyo lugha naipenda sana. Wakasogea walio upande wa Mungu. Haleluya. Na Mungu aliwapiga. Kuna kipigo cha Mungu. Ndio maana unaona watu leo wanatembea hivi upande upande. Mwingine anatembelea fimbo, mwingine ni binti lakini amezeeka, hana hata pozi lolote, kwa sababu hana utukufu. Ni binti hana hata kuambiwa mambo. Vijana wameparama sababu tu ya kuingia chooni kufanya vitu vya ajabu. Mmeua watoto. Haleluya. Watoto tena nyinyi mmeua sana. Maana yale mayai tu yakitoka hivi ni watoto wangapi mzee Veda? Yai moja lina watoto wangapi? 1000. Sasa kila siku ukiwa huko bafuni unaua wangapi kwa siku moja? Usimnyoshe mtu kidole, vitatu vinakuangalia. Haleluya. Tubadilike. Mmenyoshea wadada mikono, huyu anatoaga sana mimba. Wewe umetoa mimba ngapi chooni? Haleluya. Mungu atusaidie tubadilike kwa jina la Yesu. Na leo tutabadilika. Hatutakubali kila midoli iliyotengenezwa ya kiume tunaivua kwa jina la Yesu. Na kila midoli ambayo imekuja ya kike kama wanawake tunaivua, Tanzania itaingia kwa jina la Yesu. Roho za usagaji tunazifunga leo kwa jina la Yesu. Roho zote za uzinzi tumezikataa kwenye hii madhabahu kwa jina la Yesu. Tumekataa wasagaji, tumewakataa kwa jina la Yesu. Mungu atusaidie. Tuombe sana kwa ajili ya vizazi vyetu. Mashuleni kuna mambo ya hatari sana. Hao watoto walioko mabodi, simama kwa miguu yako. Nataka twende tuwaombee hao watoto wa mashuleni. Tuwakamate walimu waliopandwa shuleni kuharibu watoto. Familia sisi wenyewe tunaharibu watoto. Unajua kivipi? Bwana Yesu asifiwe. Tunaharibuje watoto? Mjomba kaja nyumbani, mjomba unamlaza na mtoto wako wa kiume, hujui tabia ya mjomba. Mgeni kaja nyumbani kwako, unamlaza na mtoto wako wa kike, hujui tabia ya yule mtoto. Hatukagui watoto wetu, hatuna mazoea hayo. Mtoto wa darasa la 5 umeshamuona ni mtu mzima mwenzio. Mtoto anacheza mpaka mausiku wa manane, saa ya kula ndio mtoto anaitwa tena, anatafutwa mpaka jasho. Mungu atusaidie. Haleluya. Tumeharibu watoto wetu, lakini kanisa liko kwa ajili ya kubadilisha mifumo ya kishetani, kwa sababu tunaye Mungu kwenye madhabahu hii, na Mungu atusaidie tuwasaidie watoto wetu kuwalea katika misingi inayostahili. Haleluya.
Jina la Yesu, niko mbele zako, mimi mwanao, siku ya leo ninasimama kwa ajili ya watoto wetu katika jina la Yesu, walioko mabwenini, walioko mashuleni.
Katika jina la Yesu. Niko mbele zako. Mimi mwanao. Siku ya leo ninasimama kwa ajili ya watoto wetu katika jina la Yesu. Walioko mashuleni, walioko mashuleni.
Yesu, simama juu ya watoto wetu.
Ee Yesu, ninasimama juu ya watoto.
Tunakwenda kinyume na kila roho zote zilizomwagwa kwenye mabweni ya kiume, zilizomwagwa kwenye mabweni ya kike, katika jina la Yesu,
Tunakwenda kinyume na kila roho zote zilizomwagwa kwenye mabweni ya kiume, zilizomwagwa kwenye mabweni ya kike, katika jina la Yesu. Rimos.
katika jina la Yesu tunasambaratisha kila roho ambazo zimetumwa kwenye mabweni ya watoto wetu, watoto wa kichawi, watoto wa kishirikina, watoto wabaya, wenye tabia mbaya, roho za usagaji, kwa jina la Yesu tunazivunja kwenye mabweni ya kiume, tunazivunja kwenye mabweni ya kike, katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu tunasambaratisha kila roho ambazo zimetumwa kwenye mabweni ya watoto, watoto ya kichawi, mapepo ya kishirikina, watoto wenye tabia mbaya, roho za usagaji, kwa jina la Yesu tunazivunja kwenye mabweni ya kiume, tunavunja kwenye mabweni ya kike, katika jina la Yesu.
Tabia yoyote, tabia yoyote ambayo imeachiliwa huko kwenye mashule wanakosoma watoto wetu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu tunatuma neno, tunatuma neno kuwatoa wachawi, wakiwemo walimu wa kipepo waliopandwa na ibilisi kwa ajili ya kuharibu watoto, kwa ajili ya kuharibu uzao, kwa jina la Yesu tunateketeza roho za kigeni, roho za kigeni zilizotumwa mashuleni kuharibu watoto wetu, kwa jina la Yesu tunasimama kama watumishi, tunasimama kama jeshi la Bwana, tunasimama kutetea watoto wetu kwenye mashule, kwa jina la Yesu tunavunja kila roho zilizomwagwa kwenye anga la Tanzania, kwenye anga la Tanzania, kwenye ardhi ya Tanzania, kwa ajili ya watoto wetu, kwa jina la Yesu.
Tabia yoyote, tabia yoyote ambayo imeachiliwa huko kwenye mashule wanaposoma watoto, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, tunatuma neno, tunatuma neno kuwatoa wachawi na kuwaharibu walimu wa kipepo yaliyopandwa na ibilisi kwa ajili ya kuharibu watoto, kwa ajili ya kuharibu uzao, kwa jina la Yesu tunateketeza roho za kigeni, roho za kigeni zilizotumwa mashuleni kuharibu watoto wetu, kwa jina la Yesu tunasimama kama watumishi, tunasimama kama jeshi la Bwana, tunasimama kutetea watoto wetu kwenye mashule, kwa jina la Yesu tunavunja kila roho zilizomwagwa kwenye anga la Tanzania, kwenye anga la Tanzania, kwenye ardhi ya Tanzania, kwa ajili ya watoto wetu, kwa jina la Yesu.
Kila uharibifu uliopandwa kwenye ardhi ili tusivune, kwa jina la Yesu tunaharibu yule mkuu wa anga aliyesimama kwenye anga ili kuzuia mvua, ili chakula kisiwapo.
Kila uharibifu uliopandwa kwenye ardhi ili tusivuke, kwa jina la Yesu tunaharibu ule mkuu wa anga aliyesimama kwenye anga ili kuzuia mvua, ili chakula kisiwepo.
Tunasimama kama watumishi wa Mungu kwa ajili ya kuzuia huyo azuiaye mvua, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Tunasimama kama watumishi wa Mungu kwa ajili ya kuzuia yule adui mvua, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Roho Mtakatifu tembea kwenye anga, Roho Mtakatifu tamalaki kwenye ardhi.
Mtakatifu tamalaki kwenye anga, Roho Mtakatifu tamalaki kwenye anga.
Tunahitaji chakula, kanisa lako tumenyenyekea kwako.
Tunahitaji chakula, kanisa lako tunanyenyekea kwako.
Asante Yesu, maana itakuwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Asante Yesu, maana itakuwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Tunasimama kwa ajili ya wazazi wenzetu ambao wamekosa ada, kwa ajili ya watoto wao.
Tunasimama kwa ajili ya wazazi wenzetu ambao wamekosa ada, kwa ajili ya watoto wao.
Yesu, simama na wazazi hao kwenye vipato vyao.
Yesu, simama na wazazi hao kwenye vipato vyao, fungue vipato vyao kwa jina la Yesu.
Tunafungua vipato vyao kwa jina la Yesu. Baba watembelee, Baba wasaidie, wapate ada kwa ajili ya watoto wetu waweze kwenda mashuleni.
Bwana uwatembelee, Baba uwasaidie, wapate ada kwa ajili ya watoto wao waweze kwenda mashuleni.
Roho Mtakatifu, tembelea hizo familia, ondoa huzuni mioyoni mwao, wape maarifa, wape ufahamu, wape akili, wape kibali, wakafanikishe ili watoto wao waende mashuleni.
Roho Mtakatifu, tembelea hizo familia, ondoa huzuni mioyoni mwao, wape maarifa, wape ufahamu, wape akili, wape kibali, wakafanikishe ili watoto wao waende mashuleni.
Baba tusaidie, kanisa tunaomba kwa ajili yao.
Baba wasaidie, kanisa tunaomba kwa ajili yao.
Baba wafungue, Baba wasaidie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Baba wafungue, Baba wasaidie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Baba wasaidie, Baba wasaidie, wasaidie wazazi hao, wainue tena, wainue Bwana, wape kipato, wasaidie Mfalme.
Baba wasaidie, Baba wasaidie, wasaidie wazazi wao, wainue tena, wainue tena, wape kipato, wasaidie mfalme.
Orabasaka rimo sakarabo rika sakarabo sika.
Rimosa yakalabasayata naikamasa yakalamasayata.
Prayer, prayer, Rimo sakarabo, wako shangazi zako, wako dada zako wamekosa ada.
Omba, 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 omba. Iko nguvu inatembea kwenye madhabahu. Usinyamaze sasa. Omba kwa ajili ya hao watoto. Pengine unaweza ukasema mimi sina watoto. Omba kwa ajili ya hao watoto wa ndugu zako. Omba kwa ajili ya hao wanaokuita mamdogo.
Sakarabo, rimo sakarabo, tarabo saka. Zungumza tu na Bwana. Ni wakati wa sauti yako kwa Bwana. Oh, rakasaka. Hii nafasi uliyoipata itumie. Kuna wakati hautaipata. Tumia hii sauti kumwambia Bwana asante. Maombi haya yakafanyike mwili. Oh, rabasaka rabosaka. Baba, kumbuka maombi haya. Tunayaweka mbele zako. Tunayafunika kwa damu yako takatifu. Maombi haya yakafanyike kwetu mwili, tukawaone watoto wetu wakiwa salama katika jina la Yesu, na nchi yetu imeponywa in Jesus name. Pigie Bwana makofi zaidi.
Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Paza sauti, mshangilie Bwana.